Tuko na OmmyDimpoz na OmmyDimpoz alionekana hivi karibuni kuwa Nairobi na sasa ametua. Alikuwa Kenya actually, alionekana sehemu tofauti za Kenya. Sasa ametua Dar. Tusikie kutoka kwake mzee baba.
Inakuwaje?
Pole na safari.
Asante bwana, mambo vipi?
Mapema mapema.
Kwanza hata sija
Hujategemea. Kenya.
kukutana maki na dada zetu wale ambao waloshinda nini COSAFA au nini?
Yeah, kule South Africa.
Yeah. Kwa hiyo ndo nikajua mme waibuki. Anyway, mambo fresh tu.
Safari yako huko Kenya.
Safari kwa fresh na kwa ajili nilienda kwa ajili ya nani ya maandalizi pia ya album yangu, lakini kama unavyojua pia apart from music mimi ni creative director kwenye GSM. Kwa kule pia tumefungua maduka ya Baby Shop, Max na Homebox pamoja na Antasport. Kwa hiyo nimeenda kidogo kwa ajili ya mambo mengine ya kikazi, si unajua, lakini mostly pia kwa ajili ya album yangu ambayo inakuja na before mwezi hatuja, yani Desemba tutaifungua na ujio mzito sana na big announcement pia kutokea kwenye album.
Sawa.
Yeah.
Ulichokifuata Kenya ni collaboration au producers, kwa sababu tunaamini huku Bongo pia wapo. Nini ambacho kimekupeleka hasa Kenya?
Kwa sababu ya hiyo album.
Naweza kusema manake album inahusisha East Africa, Tanzania, pia nje ya East Africa kwa maana West na South pia. Kwa hiyo hiyo yote ilikuwa ni sababu moja hapo.
So kuna kwenye album kuna collaboration na wasanii wa kule.
Yeah, pia kuna collaboration na wasanii wa kule.
Niliona kuna msanii alikuandikia kwenye comment bana nakusubiri bana, ukamwambia nakuja.
Oh, okay. Bahati sio?
Bahati ya.
Bahati yeye nilikuwa na kazi naye zingine ambazo pia zinahusiana na GSM, kwa sababu kwa upande wa kule lazima tuwe na watu ambao tutakuwa tunafanya nao kazi.
So far GSM ina brand ambassador wangapi ambao ni mastaa Kenya?
Yeah. Wengi tutawatangaza rasmi, lakini tulianza na Eric Omondi.
Okay.
Yeah.
Album itakuwa na ngoma ngapi tungefahamu pia?
Album si chini ya ngoma 12 na nafikiria zote zitakuwa pia zina video.
Collabo zitakuwa ni ngapi kutoka kwenye hizo 12? Sababu South West Kenya.
Kolabo bado manake siwezi kusema idadi, sababu pia zingine ziko tunaendelea kuzishughulikia. Kwa hiyo kutokana na time tuliojipangia, kama ikitokea itatokea, kama isipotokea itabidi tuachane nazo, album itoke, maana huwezi kusubiria pia. So unajua kila sometime msanii ana nani.
Ni inatoka lini?
Kwa hiyo sasa hivi ndio tunajipanga, lakini lengo ilikuwa itoke Desemba hii. Kwa hiyo maybe inaweza ikatoka Desemba au kabla hapo. So unajua pia na ukimya umekuwa mrefu. Mara ya mwisho kutoa official track ilikuwa Kata ambayo ilikuwa ni Januari. Kwa hiyo unaweza kusema karibia mwaka mzima huu imekuwa tunafanya shughuli zingine.
Okay. Ommy Dimpoz ni mmoja kati ya wasanii ambao pia wanaongoza kwa kusafiri mara kwa mara. Before huu mwaka haujakatika.
Yaani ujamaa haya ndo maswali yake kila siku nasi.
Na tutegemee before mwaka hujakata safari zikoje hapa? Tunategemea tuende nchi ngapi?
Safari, ukiona safari ujue za kikazi. Si kama hii bwana nimesafiri au ulitaka niende wapi?
Alizani labda na kwenye matibabu.
Inaweza hata kwenda si hapo, si unaona nimezunguka na BSS au je umesahau?
Za Ibiza zile zinauviziwa.
Zaibiza zile.
Saizi mipango iko hapa hapa Bongo, tuko vizuri.
Okay, na lakini issue za matibabu hujaambiwa tena labda kuja kurudi.
Kwa hiyo hiyo check up lazima niendelee nazo, na actually nilikuwa natakiwa nirudi, lakini sasa hivi huko kama wanavyosikia wenzetu corona ndio imepamba moto. Kwa hiyo hata kule hospitali hazipokei wagonjwa kutoka nje. Kwa hiyo kuna maelekezo daktari amenipa ambayo naweza kujaribu kufanya hapa hapa baadhi ya procedure. Kwa hiyo sina haja ya kusafiri.
Sawa, sijajua ili utapenda kujibu, lakini kama utapenda unakuwa umekonga moyo wa baadhi ya maswali ambayo mimi nimekutana nayo sana. Ulisnap, unapenda kusnap, unapenda kuonyesha unapokuwa. Ulisnap huko kwa Joh, kama ni kwa Joh ama huko sijui ni karibu na Joh, lakini mlikuwa sehemu moja na Joh. Watu wengi wamekuwa na maswali labda Joh kwa sababu ni mtu ambaye mnamtaja hata kwenye ngoma, na wengine wakahisi sasa hivi Joh na Alikiba hawako sawa, wakawa wanadai mbona, lakini yani walijua kama tayari nyie na Joh labda kuna changamoto yoyote kutokana na changamoto ya ndoa ya Alikiba ilivyokuwa, lakini ukaonekana uko karibu naye.
Labda nitakwambia kitu kimoja. Kwa yeye, kwangu mimi au kwa Ali ni zaidi ya brother, na ni tofauti kama wanavyochukulia labda kwa sababu ni mwanasiasa au nini, na ni kama ndugu. Na mimi nikienda kule sendi kama naenda kwa mheshimiwa, naenda kama naenda kwa ndugu yangu au kama kwa brother zangu. Na nitakwambia kitu kimoja, hiyo bondi haiwezi kuondoka kwa sababu kama unavyojua mimi time nimeumwa yote tangia nimeumwa wakati nafikiri hii story nimeeleza sana
Sana, yeah.
sana sana, hata mtu akirudi back kwenye maelezo yangu wakati naojua kwenye ugonjwa nimeelezea sana. Kwa hiyo labda kwa mtu ambaye labda haelewi ni kwamba na sometimes naonaga hizo za kwenye mitandao hivi na hivi. Unajua bwana, binadamu sometimes anaweza mtu akaibuka na story yake. Hakuna tatizo lolote. Na jambo la pili, hata nilivyokuwa siwezi kwenda Kenya hata kama naenda kikazi na nimefika Kenya nisifike nyumbani, kama nilivyokuambia kwake ni kama nyumbani pia. Na kitu kingine pale nimeishi sana, ndugu zake ni kama ndugu zangu. Wakati naugua nimeumwa kwa muda mrefu, nimekaa Kenya chini ya uangalizi wake, kwenda huku kufanyaje, kujaribu kunitafutia madaktari wazuri mpaka kuhakikisha mtu umesimama. Sasa wewe unategemea huyo mtu utamlipa nini zaidi ya utu?
Kabisa.
Umeelewa? Maana yake yeye hana unachoweza kumlipa, si pesa, si, ndio maana wanasema mtu akikusaidia shilingi 1000 wakati una shida nayo itakuwa ina umuhimu sana kuliko wewe baadaye ukija kumpa milioni 100 ambayo yeye haihitaji. Umeelewa? Kwa hiyo mimi hata leo hii niwe bilionea nimwambie bana, sasa blaza, kwa kile ulichonisaidia chukua hizi bilioni 10, asante kwa ule msaada wako, tumalizane. Bado ile thamani ya pale alipokutoa wakati umekwama haiwezi kubadilika. Na kibinadamu lazima ukumbuke fadhila na usione kwa sababu labda wewe ni maarufu au wewe ni star au ni nini. Kwa hiyo hiyo ni nani, na hiyo yeye ni tabia yake, ni mtu ambaye anasaidia watu wengi sana, na hamna kitu ambacho kilimkasirisha na kilimdisappoint kama mimi nilivyosema kwamba amenisaidia amenani, kwa sababu alifanya kwa sababu ya kidini.
Umesaidia.
Unajua kama sisi Waislamu dini yetu hairuhusu kutangaza kwamba kile unapomsaidia mtu. Sasa lakini mimi kwa kuona ile kama nilikuwa na feel kabisa niongee bana, sasa unaona kama huyu mtu kama malaika, unanielewa? Ametokea katika mazingira, na nitakwambia matibabu ambayo ya hayo yalofanya mimi ni mpaka leo hii tunaongea hapa. Nikisema hapa gharama zake si vizuri kutaja gharama, lakini nikitaja gharama pengine tungetembeza bakuli hapa. Umeelewa? Kwa hiyo si swala dogo kama unavyofikiria. Kwa hiyo kila nikimuona naona kama da bwana, kila nikifikiria nasema huyu sio binadamu wa kawaida. Lakini namshukuru Mungu, kila kitu ni Mungu mwenyewe ndo anasababisha ya.
Sana. Na uhusiano wako na Alikiba, watu wanahisi labda hawajakuona karibu na Alikiba kama ilivyokuwa zamani.
Kwa hiyo
Kuna changamoto?
sio kweli. Hata nafikiri jana ama juzi hivi tulikuwa tume text na nini. Yaani tuko kawaida. Lazima ujue pia katika maisha mnapo sisi si mimi na yeye hatuna tabia tangia zamani. Hatuna tabia labda useme sijui tukae maskani au utatukuta hivi, tutakutana kwenye shughuli zetu za kimziki na nini, kama mambo ya kimaisha, kifamilia, tutakutana, tutafanyaje. Kwa hiyo yani yule ni kama ndugu yangu, sio msanii mwenzangu. Kwa hiyo hiyo haiwezi kubadilika. Na hata kama kuna time naweza nikaona blaza nimemkosea, ninaweza kumpigia tu simu bwana, au hata nione hapa kama nimeteleza, namwambia tu bwana bro, sorry hii nimekosea. Kwa hiyo yule ndugu yangu, yani watu wasione kwamba, yani unajua shida tunaishi kwa mitandao. Mtu anaangalia umeposti nini, ni sababu mtu anataka nikiamka asubuhi nimemposti Alikiba ka king au sio?
Posti Ali.
Ndio mtu anaona wako pamoja, umeelewa?
Au hata ile ngoma yake na Nandy. Ile ngoma na Nandy vipi tena?
No, kama sasa hivi nilikuwa nasubiria wakisha, nimeiona jana na nilikuwa nasubiria watoe video, of course kama kawaida tutashare. Hata ukiangalia ukienda kwenye posti zangu utakuta mediocre, siku nyingine na posti story na ni kawaida. Sasa sijui mtu anatakaje, labda mimi hata mimi mwenyewe sielewi.